Chama chetu kimeweka na mimi ninaahidi kusimamia kwa uaminifu, kwa weledi na kwa moyo wangu wote na ujuzi wangu wote, kwa nguvu zangu zote nilizo nazo. Tumeweka vipaumbele vikubwa vinne katika ilani yetu ya uchaguzi mwaka huu. Jambo la kwanza, tunazungumzia hifadhi ya jamii. Tunasema kwamba hifadhi ya jamii ni mfumo imara na endelevu unaowajengea uwezo wananchi kujiwekea uwezo wa kukabiliana na majanga ya kiuchumi wakati wa matatizo mbalimbali ama wakati wa uzee. Hapa tulipo sasa hivi ni 6% tu ya Watanzania wanafaidika na hifadhi ya jamii. ACT Wazalendo tunasema inawezekana kuunda mfumo utakaomwezesha kila mwananchi kujiwekea akiba na kuwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Na ili kuwawezesha wananchi wengi zaidi kuingia katika mfumo wa hifadhi ya jamii, serikali ya ACT itachukua hatua zifuatazo kutuhakikishia usalama wa maisha yetu katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwanza, tutatumia hifadhi ya jamii kama nyenzo ya kukuza uwekaji akiba nchini ili kuwa na vyanzo vya mitaji ya uwekezaji wa ndani. Watanzania wengi hatuna akiba. Watanzania wengi hatuna akiba benki. Watanzania wengi tunafanya kazi ya kuchuma asubuhi na kula jioni na kulala hoi na kuamka kutafuta tena. Tunasema hapana, mwisho mwaka huu, mwaka 2016, chini ya serikali ya ACT Wazalendo, chini ya serikali ya mama, tutaweka utaratibu utakaomwezesha kila mwananchi kujiwekea akiba. Tunasema pia ya kwamba tutapanua hifadhi ya jamii na kufikia makundi mbalimbali ya jamii ikiwa ni pamoja na